Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna a'dhamu dhunubi inda Allahi, kwa hakika katika dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rajulu tazawwaju imra'ati, ni mwanamume akamuoa mwanamke, falamma kadhaa hajatahu, pale anapomaliza haja zake, anapomaliza shida zake, minha, kwa huyo mwanamke, talakaha, anamuacha. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hiki cha mwezi wa Shaabani na mwezi wa Rajabu tumekuwa tukishuhudia ndoa nyingi zikifungwa, na nyingi katika ndoa hizi malengo yake ni watu kutaka kuhalalisha mambo yao katika mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumalizika Ramadhani, tutaanza kuzishuhudia talaka za watu kuachana. Haya ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekanya kwamba katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamume kumuoa mwanamke kwa sababu ya haja zake tu, kwamba ataka kupikiwa futari, kwamba ataka kufanya starehe yake tu katika mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumalizika tu Ramadhani, kishamaliza shida zake, anamuacha. Hii ni katika dhambi kubwa sana. Hakuna ndoa za Ramadhani. Ndoa Allah subhanahu wa ta'ala amesema litaskunu ilaiha, ili watu wende wakakae watulizane. Maisha ya ndoa ni maisha ya watu kuishi daima al-abad. Likitokea ni jambo la bahati mbaya, lakini sio kwa kupanga malengo ya kwamba mimi nataka kuoa katika Ramadhani. Tuwe makini na jambo hili, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuogope kutenda hiki kitendo, ni katika madhambi makubwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuoa katika ndoa za kutaka kudumu na wake zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.